Wiki iliyopita Kenya iliandaa Kongamano la Kitaifa la Muhogo ambalo lilikuwa mkutano wa kwanza kujadili jinsi ya kuimarisha uzalishaji wa mmea huo nchini. Wabunifu na wakulima zaidi ya 150 walihudhuria mkutano huo, huku wageni wakijionea teknolojia mpya za kukuza mmea wa muhogo na njia mbalimbali za kuongeza thamani. Mengi zaidi ni katika makala ya Kilimo Biashara na Dennis Otieno.
Kwa muda mrefu, zao la muhogo limehusishwa na umaskini, huku mmea huu ukitumika zaidi na jamii zinazoishi mashinani. Ndiyo dhana ambayo wakulima na wageni walidhamiria kubadilisha wakati nchi iliandaa kongamano la kwanza la kitaifa la mihogo jijini Nairobi. Wabunifu walionyesha teknolojia za kisasa zinazotumika kuzalisha mihogo haraka. Mfano ni teknolojia hii ya semi-autotrophic hydroponics kwa lugha ya Kimombo. Ni teknolojia inayopigiwa upatu kukabiliana na changamoto zinazoletwa na magonjwa ya mihogo.
Kawaida utapata mkulima akipanda mihogo kwenye shamba yake itachukua takriban miezi 8 ama mwaka ama miezi 18 kuvuna mihogo, na kama anatafuta mbegu ya kupanda ile season next, utapata labda mmea mmoja itampa cuttings kama 10. So hii system inahakikisha kuwa mkulima na zile mbegu ambazo tunapelekea wakulima zinakuwa produced very fast.
Wamekuja na utafiti nyingi kuhusu zile varieties ambayo inaweza kupandwa na iweze kuleta mazao mingi, kwa sababu kwa muda mrefu tumeteseka na maneno ya magonjwa na tumeteseka pia kwa upande wa miogo ambayo haizai nyingi.
Idadi kubwa ya wakulima wa mihogo waliojipanga kwenye vikundi walionyesha bidhaa tofauti zinazotokana na mihogo baada ya kuongezwa thamani. Kwa kuwa wamedinda kuuza zao lao likiwa bichi, wakulima hawa wanasema wamefaulu kuboresha mapato yao kila msimu.
Huko zamani tulikuwa tutalima kasava na tukokuwa tunajua ya kuwa kasava unaweza ukatengeneza cake, crisps, karukaru. Hizo vitu tulikuwa tunapata tu kwenye supermarket.
Kiloro ya kasaba tunachukua kwa wakulima kwa shilingi 10. Na tukifanya processing ikiwa dry chips tunauza kwa 70 65.
Aidha, wabunifu wengine walihamasisha wakulima kuhusu umuhimu wa mashine kama hizi za kukata mihogo vipande vipande.
Kwa siku kama tuko na watu wetu wengi tunaweza tumia tani 5 kwa siku, kwa tani 3 kwa siku.
Kenya huzalisha takriban tani milioni 1 za mihogo kila mwaka, licha ya kuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani milioni 3 ya zao hili. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.